Naitwa Rogers Mumo Salim, ni mimi husband wa Wambui, na alienda Saudia 2019 na akawa kwa muda mrefu akangojeka, na alipongojeka kukadaiwa pesa mingi sana kama milioni 1.5, na tunauliza serikali tusaidie ili tuone kama huyo mwili utatoka huko, kwa sababu tusiposaidiwa na watu ama serikali hatuwezi kuleta huyo mwili huku. Kwa hivyo ninauliza wale wako na roho ya ukarimu watuletee nini, watusaidie tupate hizo pesa, tulete pesa, tulete huyo mwili huku ili tupate, ili tupumzike katika roho zetu, kwa sababu tuko na huzuni mwingi sana, kwa sababu tunatafuta fedha mahali popote, lakini hatujui mahali zitatoka. Kwa hivyo mimi ninauliza serikali, wale ambaye wanaweza kutusaidia watusaidie, kwa sababu wasipotusaidia hatujui vile tutaenda. Na sisi kama familia hatujui, hatulali kwa sababu huu mwili ukiwa huko, lakini tukiuletewa huku tutakuja kushukuru Mungu. Na zaidi nadaiwa milioni 1.5 na huko hospitali. Kwa hivyo sisi hatuwezi lipa hizo pesa. Na hizo zote pesa ndizo zinapaza huo mwili ukuje mpaka huku Kenya. Kwa hivyo sisi hatuna pesa za kulipa, tunahitaji hizo pesa tulipe. Kwa hivyo tunauliza serikali tusaidie ili sisi na sisi tupumzike rohoni zetu.
Kwa majina naitwa Peace Mtani. Second born wa marehemu Caroline. Alafu aligonjekea huko Saudi Arabia na akaagia huko. Amedaiwa dumob. Alafu tulikuwa tunaomba msaada wa kumtoa huko aletwe hadi huko na tusaidie wenye wasamaria wema waweze kutuletea hiyo mwili huko tuweze kumzika. Masomo ni alikuwa ana provide masomo, chakula, nguo, mavazi, kila kitu. Yeye alikuwa ana provide. Alafu sasa hatuna msaada wa kutusaidia kusoma, kukula, mavazi, kila kitu.
Kwa majina mimi naitwa Nicholas Musilimbuvi. Kwa hii familia, hii ni familia ya baba yetu. Na sisi tunahitaji msaada kutoka kwa mtu yeyote na kwa serikali ili watusaidie kutoa hiyo mwili kutoka Saudi Arabia ikuje hapa Kenya ili tumpumzishe hapa nyumbani kwetu. Tukiona amekuja tutafurahia sana, na tunaomba wasanii wenye roho nzuri, wenye Wasamaria wema ili watusaidie ili tuone mwili umefika hapa Kenya, na tukiona umefika tutafurahi sana, na Mungu atawabariki wenye kutusaidia. Kusema ukweli, huyu ndio tulikuwa tunamtegemea kwa hii familia, ndiye alikuwa anatusaidia kusomesha watoto. Tuko na watoto wako shule, na ndiye alikuwa breadwinner, ndio alikuwa anasaidia kila na mama tuko naye, mzee mwenye boma aliaga, na huyu ndiye alikuwa tegemeo letu, tulikuwa tunamtegemea sana.
Kama nilivyowaambia, tumepewa deadline ya tarehe 28 na tukaambiwa mwisho ni tarehe 6. Kwa hivyo na tukikosa fedha hatutaletwa huyo mwili huku na mwili watazika huko. Kwa hivyo tunauliza mtusaidie kwa haraka ili huo mwili usizikwe huko, watoto wake wasiwe na huzuni.